الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، ألف بين قلوب المؤمنين وجعلهم بنعمة الإسلام إخوانا متحابين. نحمده سبحانه ونشكره ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا عباد الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. هذا يوم العيد، يوم الفرح والسرور، ولكنه أيضا يوم رسالة عظيمة، وهي رسالة الوحدة بين المسلمين. أيها المسلمون، أيها المسلمون، إن الله تعالى أمرنا بالوحدة ونهانا عن التفرق. قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال سبحانه وتعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. وقال الله تعالى: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. فهذه الآيات تعلمنا أن القوة الأمة في وحدها، وأن التفرق بين الضعف، تفرق سبب الضعف والهزيمة. أيها المؤمنون، انظروا إلى سورة الوحدة. هذا اليوم يجتمع المسلمون في مكان واحد، يصلون صلاة واحدة ويكبرون تكبيرة واحدة. هذه رسالة عظيمة. إن المسلمين أمة واحدة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, nachukua fursa hii, ni siku ya kubwa ambayo kwamba ni siku ya kukumbushana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo ni siku Eid~ul-Fitr Mubarak ambayo tunasherekea. Vile vile pia risala ambayo kwamba tunapeana leo ni risala ya wahda, umoja wa Kiislamu. Waislamu lazima wawe unity kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraku, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyote, wala msikatani mapande. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba Waislamu, innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Waislamu, almu'min akhul muslim, almu'min Muislam ni ndugu yake Muislam. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ukhuwatul islamia, undugu wa Kiislamu. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wala tanaza'u, wala Waislamu msikatane mapande, yani kila mmoja akawa amesimama kivyake, yani kila tunataka tushikamane kama kalbunyan, tuwe kama jengo ambalo kwamba limeshikamana bila kukatana mapande. Ndugu Waislamu, Waislamu wa Syokimau au Waislamu wa mji hii, umoja wao ni nguvu. Kama tutashikamana kama umma wa Kiislamu, wallahi alazim tutaweza kufaulu. Asema mwenye kusema kwamba ummatukum ummatan wahida wa qiblatukum qiblatan wahida walan tablu alghula ummatan mutafarriqin. Umma wa Kiislamu ni umma umoja, kibla chetu ni kimoja, mtume wetu ni mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, na hawataweza kufaulu umma ambao kwamba wanakatana mapande ama hawaelewani ama hawaendi katika mwendo mmoja. Tuangalie mfano mzuri ambao ni mwepesi baina ya muhajirina wal Ansar alayhi wasallam. Alipoingia katika mji wa Maka hakutangulia kujenga msikiti, bali alitangulia kuweka alikha baina almuhajirin wal ansar, ule undugu ambao kwamba aliyounda kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ule undugu wa muhajirin Wale waliogura kutoka Maka kuingia Madina na wale ambao kwamba walikuwa Madina, wote wakawa ni ndugu, mpaka mmoja akawa anaweza kumwambia mimi nina wake wawili ama nina mali yangu kadhaa, basi tushare ama tuwe tushirikiane. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja katika umma huu kutuweka katika umma mmoja, na yule ambao kwamba atakayejitenga, faman shadda shadda finnar, yoyote ambao kwamba atakayejitenga basi atakuwa amejitenga na kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, ni vizuri ndugu Waislamu, tunaambia kwamba fatanazala qaulu Allah ta'ala yuithiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswasa, yani Waislamu walivyokuwa na umoja, walikuwa na undugu, basi walikuwa wanashirikiana katika kila jambo, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yuithiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswasa waman yuka shuha nafsi faulaika humul muflihun. Waislamu walikuwa wanapendana, maswahaba wa Rasuli sallallahu alaihi wasallam wakawa na undugu mmoja, wakiwa na ukhuwatul islamia mpaka wakafika walipofika kwa sababu ya undugu wao. Ndugu Waislamu, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Rasulu sallallahu alaihi wasallam ni role model, ni kiigizo chema ambao kwamba leo kama umma huu tutamwiga hataweza kutoka katika mstari ambao kwamba ni mstari wa maendeleo. Ndugu Waislamu, nini ambao kwamba yahitajika katika Waislamu wa Syokimau? Je, misikiti yahitajika? La, misikiti tunazo za kutosha. Tunataka ushirikiano wa kuleta maendeleo makubwa ambao kwamba utaweza kuacha kama legacy ama ni kielelezo ambao kwamba kitabakia kwa kizazi ambao kwamba kitakuja baadaye. Ikiwa kwamba sisi umma Islamu wa Syokimau ama sehemu zingine wakashikamana, ndugu Waislamu, tutakuwa ni mfano ambao kwamba tutaigwa katika kila sehemu, lakini yote haiwezi kupatikana ila kwa umoja ambao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraku, basi shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msiachane ama kila mtu asishike kamba yake, kwa sababu yule ambaye kwamba anashika mwendo wake basi atakuwa amekosea, na tena atakuwa amekosea sana. Anaambia kwamba ayuha almuslimun, qala Rasul sallama mathalul mu'minina fi tawaddihim, mfano wa Waislamu, mfano wa mu'min katika mapenzi yao kwa kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, watarahumihim, na kuhurumiana, basi wanakuwa kwa mfano kwamba kama mfano wa kiungo kimoja, yani kwa mfano kama mwili wetu lao kama kidole cha uma, mwili wote ama kiwiliwili chote kitakesha kwa homa. Leo kama Muislamu mmoja atakuwa oppressed anywhere, mahali popote, basi Waislamu tutafeel. Kwa sababu ya nini? Ukhuwatul islamia, undugu wa Kiislamu na umoja wetu ndio ambao kwamba unatusababishia hivyo. Fa idha marada udhun ta'allama lahu aljasad kullu fa aina hadha ar-ruhu al-yawm. Moyo kama huu uko wapi ndugu zangu Waislamu? Moyo ambao kwamba unahurumia Muislamu mwenzake akifinywa mahali una feel. Moyo kama huu qalilu min ibadi shakur, wachache mno katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba wanaushukuru. Kwa hivyo tunaambia fa aina hadha ruhu al-yawm, fa aina hadha ruhu al-yawm, moyo kama huu uko wapi ndugu zangu Waislamu? Lazima tamasaku bikitabillah, tushikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili hicho kizazi ambao kwamba tuko nacho kipate kwamba ni nini ambao kwamba tuliacha nyuma, au na mafungamano gani ambayo kwamba tuliacha juu ya dhurri ambayo kwamba inakuja min baadina. Ndugu Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Eid~ul-Fitr na katika Eid al-Adha hakuacha kuwahusia wakina mama katika hotuba zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba istausu bin nisai khaira, basi kaeni ni wakina mama kwa uzuri, kwa sababu wao ni viumbe ambao kwamba wameumba kutokamana na udhaifu, na lau kama mtawafinya au mtakuwa na hamna huruma na wao, basi mtaweza kuvunja mbavu zao. Ndugu Waislamu, tuwahusia baba zetu, wazee wetu kwamba tuishi na wakina mama kwa uzuri, na huko ndio kufaulu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahusia wakina mama Kwamba wafanye sadaka kwa wingi, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda katika safari ya Isra wal Mi'raj alipata wengi ambao kwamba walikuwa motoni, walikuwa ni wakina mama. Akauliza Jibril alayhi salatu wasalam, kwa nini hivyo ya Jibril? Akamuuliza ni nini hivyo? Akamwambia wao wengi sana katika kathratu shakawa, ni wengi katika mashtaka ama malalamishi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza wao ni wengi wa kuleta istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuleta sadaka kwa wingi, kwa sababu huko ndio kufaulu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wal jamil mu'minina wal mu'minat. Alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, fa ya ibadallah, inna min akbar asbab tafarruq al-hasad al-ghiba al-kibr at-tabaghud. Lidhalika qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, la tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalatha layalin. Aina almuslimuna yawm al-eid yawm tasamah tasafah silat al-arham islah dhat bainin. Fansalahu ba'duna al-yawm wa nazala al-karahati min qulubina. Khitamat mu'athira. Ayuha al-mu'minun, idha tahaddatha al-muslimun asbahu quwwatan 'azima wa idha tafarraqu dha'afu. Falnaj'al hadha al-eid bidayat al-jadida lilmahabba walwahda. Allahumma alf baina qulubina, Allahumma alf baina qulubina, Allahumma alf baina qulubina, waj'al kalimatana ala al-haqq wasli dhata bainina. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkaha anta khairu man zakkaha anta waliyyu wa maulaha. Allahumma ya man la yahtaju ila al-bayan wa tafsir, inna hajatuna ilayka kathir wa anta a'lam bihi wa basir. Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa qina bit taqwa wal istiqama wa'adna mujiba dina dama ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal Allahu minna wa minkum wa kullu amin wa antum bikhair walhamdulillahi rabbil alamin.